Naona wapendanao wameanza kumisiana tena. Hii inaonyesha dalili watu hawa kuwa watarudiana tu. Kama hivi wameshaanza kumisiana, basi kurudiana kuko mbioni. Unataka kufahamu watu hao ni wakina nani? Basi wewe baki nami hapa katika chaneli yetu ya Udaku. Cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Hatimaye msanii mkubwa sana huyu wa kike wa Tanzania na hata nje ya Tanzania na East Africa kwa ujumla, mwanadada NANDY African Princess ameonekana kumisi alikuwa mpenzi wake ambaye ni BILLNASS. Tunafahamu kuwa wawili hawa walikuwa tayari wamekwisha vishana hadi pete ya uchumba, lakini hivi karibuni penzi lao limeingia dosari kidogo na wamekwaruzana kwa namna moja ama nyingine kwamba hawako pamoja. Na mwanadada NANDY ameulizwa kuhusiana na hilo na amekiri mwenyewe kinywa chake kuwa hawako pamoja, wana mtafaruko hivi kidogo katika mahusiano yao. Sasa hivi NANDY ameonekana yuko nje ya Bongo na huko aliko ameandika kabisa katika ukurasa wake wa Instagram kusema I miss him. Moja kwa moja watu wakaja na kusema kuwa NANDY amemisi BILLNASS baada ya mambo yaliyoendelea kutokea. Sasa hapo haifahamiki kwamba nani ambaye chanzo cha ugomvi ama nani ambaye alimwacha mwenzake kati ya NANDY ama BILLNASS. Lakini kwa hivi inavyoonekana maybe BILLNASS yeye ndo alimwacha NANDY, maana NANDY inaonekana ndo kwanza kumisi BILLNASS. Sasa sijui hapo nini kilitokea mpaka ikafikia hatua ya wawili hawa kuto kuwa pamoja ama kuto kuelewana. Mpaka sasa hivi NANDY anaonekana kumisi BILLNASS, lakini mahusiano yao yamekuwa na dauti nyingi sana baada ya watu kusema kuwa BILLNASS analelewa na NANDY, maana NANDY tunafahamu kuwa ni msanii mkubwa na ameinuka kwa namna moja ama nyingine tofauti na BILLNASS. BILLNASS sawa ni msanii lakini kipato chake ni cha kawaida, sio kama NANDY. NANDY amefikia mafanikio mazuri na makubwa, tofauti tu na usanii, ni barozi wa nani mbalimbali kama vile sabuni na vitu vingine vingi vingi, pedi, rasta, vitu vingi vingi sana amekuwa barozi na vitu kama hivyo tunafahamu vinaendelea kumuingizia kipato kikubwa. Na tofauti na hapo ni ana biashara zake nyingi tu ambazo anazifanya. Kwa hiyo moja kwa moja watu wanasema kuwa BILLNASS analelewa na NANDY, kwa yeye hajiwezi, hana kipato, kipato chake ni kidogo, na hata magari anayotembelea BILLNASS wanasema kuwa ni ya NANDY, japo NANDY halikanusha hilo, alisema kuwa BILLNASS ana gari lake mwenyewe na yeye ana gari lake, lakini kama kawaida watu huwa hawakubali wanachokiwaza wao ndio wanaona sahihi kuliko mwenyewe anachokisema. Sasa hivi wawili hawa hawako pamoja. Sasa sijui kama kweli gari lile anayoendesha BILLNASS ni la NANDY, NANDY atakuwa amempokonya ama amemwachia. Je, na kama NANDY amekwishaanza kummisi BILLNASS, si moja kwa moja hapo unahisi watarudiana ama BILLNASS atakaza na yeye? Kama BILLNASS yeye ndo alifanya kosa, nahisi labda atarudi. Labda yeye aliona NANDY amemkosea ndio akaamua waishie hapo. Labda ukizingatia na maneno mengi mengi yamekuwa yamemuumiza maneno hayo ya kusema kuwa yeye BILLNASS hana kipato, NANDY ana pesa nyingi, sio vitu kama hivyo. Na maneno mengine akisema kuwa BILLNASS sio muoaji, ni mchezeaji tu, kila mtu na lake. Lakini mwisho wa siku ukweli wanaujua wenyewe hawa wawili ambao ni wapenda nao. Tusubiri kama wawili hawa watarudiana ama mambo yataendelea kuwa kama hivi, ama ni kiki tu ambayo ilipita kwa muda mfupi. Maana tusisahau kuwa NANDY ametoa wimbo wake na Koffi Olomide, na wimbo huo ameutolea video hivi karibuni. Sasa kati ya mambo ambayo amekuwa ameyafanya, maybe ni kiki ili kupushi wimbo wake uendelee kukua zaidi. Maana tunafahamu sasa hivi wasanii wengi wamekuwa hawawezi kufanya kitu pasipo kutumia kiki. Kiki wao ndio wameona ndio sehemu ya maisha yao ama ndio sehemu ya kupushi kazi zao kwa namna moja ama nyingine. Wewe unafikiria ni nini hapo? Ni kiki? Ni kweli wameachana? Na kama ni kweli wameachana, NANDY ameanza kuandika hivyo, wako mbioni kurudiana ama wanatu enjoy tu kama kawaida yao? Nikutakie tu siku njema, kwa heri.